Kabla hujaendelea kusikiliza simulizi hii, chukua sekunde chache, bonyeza subscribe sasa hivi, kisha shuka chini uandike kwenye comment nipo, kwa sababu simulizi utakayosikia leo siyo hadithi ya kawaida. Ni simulizi ya familia, ni simulizi ya siri, na ni simulizi ambayo watu wengi waliogopa kuisimulia. Kaa vizuri, punguza kelele za pembeni, vaa earphones kama unao, kwa sababu kuanzia sasa kila neno lina maana. Neema alizaliwa katika familia ya kawaida sana. Hakukuwa na utajiri mkubwa, lakini kulikuwa na kitu kimoja muhimu: upendo. Mama yake wa damu alikuwa mwanamke mwenye tabasamu la kudumu. Alikuwa anampikia Neema chakula cha moto kila asubuhi, akimvalisha sare yake ya shule, na kabla hajaondoka alimwambia, usisahau kusema ukweli, heshimu watu na usikubali mtu yoyote akuone mdogo. Neema alikuwa akienda shuleni kwa furaha. Alijua akirudi atakuta mama yake amesimama mlangoni au jikoni akipika. Lakini siku moja mlango haukufunguliwa. Mama yake alifariki. Ndani ya nyumba ile ile kelele zikapotea, kicheko kikapotea, na ukimya ukaingia kama wingu jeusi. Baba yake alikaa kimya kwa muda mrefu. Alifanya kazi, akarudi, akalala. Hakuzungumza sana, hakutabasamu tena. Miaka ikapita kama ndoto nzito. Siku moja baba yake alitangaza kuwa ameoa tena. Alisema, nahitaji mtu wa kuwasaidia watoto. Mwanamke aliyekuja alikuwa na uso wa tabasamu. Aliwasalimia watoto, aliwaambia atakuwa mama yao mpya, na alimkumbatia Neema. Neema alihisi joto la mikono yake, lakini ndani ya macho yake kulikuwa na kitu cha ajabu, kitu kisichoelezeka. Mwanzo mama wa kambo alijitahidi kuonekana mpole. Aliwapikia vizuri, aliwahudumia vizuri, aliwapa watoto maneno ya upendo. Lakini taratibu mambo yakaanza kubadilika. Alianza kumuita Neema mara nyingi zaidi jikoni. Alianza kumpa kazi nzito kuliko wenzake. Alianza kumkemea kwa maneno mazito kwa makosa madogo. Neema hakujibu. Alinyamaza kwa sababu alikuwa anaogopa kuleta ugomvi nyumbani. Miaka ikapita. Neema alikuwa msichana mnyenyekevu, anayeheshimu watu, anayependwa kijijini. Lakini ndani ya nyumba hali haikubadilika. Mama wa kambo alianza kumsema vibaya kwa baba yake kwa sauti ya chini. Huyu mtoto anajiona sana. Baba yake alikaa kimya. Neema alijifunza kitu kimoja. Kimya ni njia ya kuishi kwa amani. Alinyamaza, aliendelea kusaidia, aliendelea kuota. Ndani ya moyo wake alitamani siku moja aondoke kwenye kivuli hicho, awe na familia yake mwenyewe, aanze ukurasa mpya wa maisha. Siku moja, kijana mmoja aitwaye Joel akaanza kumtembelea. Alizungumza na baba yake kwa heshima, alionyesha nia ya kumuoa Neema. Neema akaanza kutabasamu tena, lakini mama wa kambo alikaa kimya. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hakusema chochote. Na hapo ndipo, bila mtu yeyote kujua, kitu kikaanza kubadilika ndani yake. Siku chache baada ya Joel kuleta posa rasmi, nyumba ilianza kubadilika. Wanawake wa ukoo wakaanza kuingia na kutoka. Walikuja na vitenge, walikuja na sufuria, walikuja na maneno ya shangwe. Hatimaye Neema anaolewa. Neema alitembea ndani ya nyumba akitabasamu. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, alijisikia mwepesi moyoni. Alihisi kama mzigo alioubeba kimya kimya ulikuwa unaanza kushuka. Lakini kila alipokutana na macho ya mama wa kambo, tabasamu lake lilikuwa zito. Alikuwa na tabasamu, lakini macho lake hayakuwa yanatabasamu. Wakati wanawake walipokuwa wanapanga tarehe na kuorodhesha chakula na kugawanya kazi, mama wa kambo alikuwa anakaa kimya kwenye kona. Alionekana kama mtu aliyekubali, lakini ndani yake kulikuwa na kitu kinamchoma. Neema alianza kuona ishara ndogo ndogo. Kila aliposema tarehe ya harusi, mama wa kambo aligeuza uso. Kila alipoongea kuhusu gauni lake, mama wa kambo alinyamaza. Kila alipocheka kwa sauti, mama wa kambo alikaza tawa. Lakini Neema alijiambia, labda bado anazoea wazo la kunipoteza. Siku moja jioni, Neema alikuwa jikoni akisaidia kukata vitunguu. Mama wa kambo alisimama mlangoni. Kwa sauti ndogo sana, alisema, kuna watu wanaondoka nyumba hii, wanaacha mashimo ambayo hayawezi kuzibwa. Neema aligeuka. Mama? Lakini mama wa kambo alishika sufuria, akaitikisa, akabadilisha mada. Neema alikaa kimya. Maneno yale yalikaa moyoni mwake kama kivuli, lakini aliamua kuyaacha yapite.
Usiku moja, Neema aliamka kunywa maji. Akipita karibu na chumba cha mama wa kambo, alisikia sauti ndogo kama mtu anayezungumza. Alisimama kidogo. Hawezi kuondoka na kila kitu. Si leo. Maneno yalikuwa mepesi, lakini yalikuwa mazito moyoni. Neema alirudi chumbani kwake, moyo wake ukipiga haraka, lakini bado alijaribu kujituliza. Labda ni mawazo yangu tu. Kadri siku zilivyokaribia, furaha iliongezeka kijijini. Mziki ulianza kupigwa jioni. Wanawake walikuwa wakicheza na vijana wakicheka. Lakini ndani ya nyumba kulikuwa na ukimya mzito. Mama wa kambo alianza kujitenga. Alikaa peke yake. Alizungumza kidogo sana, na kila alipoongea na Neema, sauti yake ilikuwa baridi kuliko kawaida. Siku moja alimuita Neema chumbani kwake. Akamwangalia kwa muda mrefu, kisha akasema, usiku wa mwisho kabla hujaondoka, njoo nikupe baraka. Neema alikubali kwa kichwa, lakini moyo wake ulitetemeka bila sababu ya kuelezeka.
Alfajiri ya siku ya harusi ilipofika, kijiji kilianza kuamka mapema kuliko kawaida. Ndege walikuwa wanapita juu ya miti. Wanawake walikuwa wanapita barabarani wakiwa na ndoo na vikapu, na muziki wa polepole ulianza kusikika kutoka kwenye redio za majirani. Neema aliamka akiwa na tabasamu. Moyo wake ulikuwa mwepesi kuliko siku nyingine zote. Leo, hatimaye, alikuwa anaenda kuanza ukurasa mpya wa maisha. Aliketi kando ya kitanda chake, akavuta pumzi ndefu na kunong'ona, leo ni mwanzo wangu. Wanawake wa ukoo waliingia chumbani. Walikuwa na vicheko, maneno ya baraka na mikono iliyokuwa tayari kumsaidia kuvaa. Gauni jeupe lilitandazwa juu ya kitanda, liling'aa kwa mwanga wa asubuhi. Neema aliliangalia kwa muda mrefu, kisha akasema kwa sauti ya chini, hii ndiyo safari yangu mpya. Lakini nje ya chumba hicho, mama wa kambo alikuwa amekaa kimya. Alikuwa anatazama kutoka mbali, mikono yake imekumbatana na uso wake ulikuwa umejaa mawazo. Wakati wanawake wakimsaidia Neema kuvaa, walikuwa wanamwambia, leo unatoka nyumbani kama binti na unaingia maisha mapya kama mke. Neema alitabasamu, lakini ndani ya tabasamu lake kulikuwa na hisia ya ajabu, hisia ambayo haikuweza kupewa jina. Mara kadhaa macho yake yalitafuta macho ya mama wa kambo, lakini mama wa kambo alikuwa anakwepa macho yake. Baada ya maandalizi kukaribia kukamilika, mama wa kambo alimuita Neema pembeni. Kwa sauti tulivu alisema, kabla hujatoka, njoo nikubariki. Neema alifuata. Walikaa kimya kwa sekunde chache. Kisha mama wa kambo akasema, maisha mapya yanahitaji moyo mpya. Neema alitabasamu, lakini maneno yale yalikaa moyoni mwake kwa uzito usioelezeka. Muziki uliongezeka nje, wageni walianza kujaa, harusi ilikuwa tayari kuanza. Neema alisimama mlangoni, akavuta pumzi na kuchukua hatua ya kwanza kuelekea nje. Lakini kabla hajapiga hatua ya pili, alisikia sauti yake ikimwita kwa upole. Neema. Aligeuka. Hapo ndipo kila kitu kilipoanza kubadilika. Neema aliposikia jina lake likiitwa kwa sauti ya mama wa kambo, aligeuka polepole. Uso wa mama wa kambo ulikuwa mtulivu kupita kawaida. Hakukuwa na hasira, hakukuwa na tabasamu. Kulikuwa na kitu cha ajabu katikati ya vyote viwili. Njoo ndani kidogo, alisema kwa sauti ya chini. Unasahau kitu chako. Neema alisita sekunde chache, lakini akaingia. Ndani ya chumba kulikuwa kimya. Pazia lilikuwa linatikisika kidogo kwa upepo. Moyo wa Neema ulianza kupiga haraka, lakini hakuweza kueleza kwa nini. Mama wa kambo alisimama karibu na meza ndogo. Alikuwa anashika kitu mkononi, kimefunikwa na kitambaa. Akasema, kabla hujaondoka, kuna neno la mwisho nataka kukuambia. Neema alinyamaza. Mama wa kambo alisema, watu wengi wanaondoka nyumbani, lakini wanasahau kuwa kuna waliobaki nyuma. Akasimama kwa sekunde chache. Kuna watu ambao walijitoa sana, wakaweka maisha yao yote hapa. Neema alijaribu kusema kitu, Lakini maneno yakakosa kutoka. Mama wa kambo akaongeza, wengine wanachukulia kuondoka kama ushindi, lakini wengine wanaona kama kupoteza kila kitu. Ndani ya chumba, ukimya ulizidi kuwa mzito. Ghafla, mlango wa chumba ukasikika kugongwa kwa mbali. Sauti za wageni zilikuwa zinaendelea nje. Muziki uliendelea. Hakuna aliyedhani chochote. Lakini ndani ya chumba hicho, Neema alihisi hewa ikibadilika. Mama wa kambo alichukua hatua moja mbele. Neema alichukua hatua moja nyuma. Akasema kwa sauti ndogo, "Mama." Lakini mama wa kambo hakujibu mara moja. Alimwangalia Neema kwa muda mrefu, kama mtu anayechukua uamuzi mzito moyoni. Kabla Neema hajazungumza tena, mlango wa chumba ukafunguliwa ghafla. Sauti ya mwanamke mmoja ikaita, "Neema, wageni wana tayari." Neema akageuka kidogo, na hapo ndipo kila kitu kilipobadilika. Mama wa kambo akapumua kwa nguvu, kama mtu anayevunja kimya kirefu. Lakini kabla mtu yeyote hajafahamu kilichokuwa kinaendelea, hali ndani ya chumba hicho ilibadilika kabisa.
Sauti ya mwanamke aliyekuwa nje iliposema, "Neema, wageni wako tayari," kulikuwa na ukimya wa sekunde chache ndani ya chumba. Neema alichukua hatua kuelekea mlangoni. Alikuwa tayari kutoka, lakini nyuma yake mama wa kambo alibaki amesimama pale pale. Hakusema neno, hakupiga hatua. Neema alipofungua mlango, ndipo watu wawili waliokuwa wakisubiri wakaona uso wake. Walishangaa. Tabasamu lake lilikuwa limepotea, macho yake yalikuwa mazito, kana kwamba alikuwa amebeba kitu kikubwa moyoni. "Uko sawa?" Mmoja akauliza. Neema alitikisa kichwa kidogo, lakini kabla hajajibu, sauti nzito ikasikika nyuma yake. Mama wa kambo alisimama mlangoni pia. Uso wake ulikuwa umebadilika. Hakuwa yule mwanamke aliyekuwa anajifanya mpole mbele ya watu. Kulikuwa na utulivu wa kutisha kwenye macho yake. Watu waliokuwa nje walihisi hali ya ajabu. Mziki uliendelea kupigwa, lakini sauti yake ilionekana kuwa mbali sana ghafla. Neema alitaka kusema kitu, lakini maneno yakakwama kooni. Mwanamke mmoja akasema kwa upole, "Neema, njoo, kila mtu anakusubiri." Neema alichukua hatua nyingine mbele. Ndipo, bila kutarajia, mlango wa chumba ukafungwa taratibu nyuma yao. Kelele za nje zikawa za mbali zaidi. Ndani ya chumba kulikuwa na Neema, kulikuwa na mama wa kambo na kulikuwa na hewa nzito iliyojaza kila kona. Mama wa kambo alisema kwa sauti tulivu, "Nilitaka nikuone kwa mara ya mwisho kabla hujaondoka." Neema akajibu kwa sauti ndogo, "Nitarudi kukuona mama." Mama wa kambo akatikisa kichwa polepole. "Watu wanaosema hivyo mara nyingi hawarudi." Neema akanyamaza. Ndipo nje kilio cha ghafla kikapasua mziki. Mtu mmoja alipiga kelele, "Kuna kitu kimetokea ndani!" Watu wakaanza kukimbia kuelekea ndani ya nyumba. Sauti za miguu, kelele na majina ya kuitana yakaanza kujaza hewa. Ndani ya chumba, ukimya uliendelea kwa sekunde chache, kisha mlango ukafunguliwa kwa nguvu. Macho ya watu wengi yakageukia ndani. Na hapo ndipo kila mtu akaona kwamba harusi ile ilikuwa imegeuka kuwa siku ya majonzi. Mlango ulipofunguliwa, watu waliingia chumbani kwa haraka. Sauti za kuitana majina, miguu iliyokuwa inakanyaga sakafu kwa haraka na pumzi zilizokatika katikati ya maneno, ndivyo hali ilivyokuwa. Mziki nje ulipunguzwa sauti, kicheko kikanyamaza. Kila mtu alitaka kujua, kuna nini kimebadilika ghafla? Neema alisimama kimya, macho yake yakiwa yamejaa mshangao. Alionekana kama mtu aliyesimama katikati ya ndoto na uhalisia. Mwanamke mmoja wa ukoo akamshika mkono, akimwambia kwa sauti ya kutetemeka, "Tulia, tutakuwa hapa." Baba yake Neema aliingia akiwa na uso uliojaa hofu. Aliangalia pande zote mbili za chumba, kisha akamwangalia binti yake. "Neema, niambie, nini kimetokea?" Neema alitaka kusema kitu, lakini machozi yakaanza kumtoka kabla maneno hayajatoka. Wakati watu wakijaribu kumtuliza Neema, mama wa kambo alisimama pembeni kimya, uso wake haukuwa na hisia, kama mtu aliyekuwa amejifungia ndani. Mwanamke mmoja wa ukoo akamwendea, akamuuliza kwa upole, "Mama, unaona nini kilitokea?" Mama wa kambo akanyamaza kwa sekunde chache, kisha akasema, "Kuna mambo yaliyokuwa yanakuwa ndani ya nyumba hii kwa muda mrefu." Maneno yale yakaa hewani, yakawa kama fumbo. Watu walianza kubadilishana macho, Wakaanza kukumbuka maneno ya zamani, ishara ndogo ndogo na ukimya uliokuwa umezoeleka. Mmoja wa majirani alisimama mbele ya watu akisema, tuliona ishara lakini hatukuzitilia maanani. Mwingine akaongeza, kulikuwa na ukimya mwingi humu ndani. Kila neno lililosemwa likawa kama jiwe ndogo linaloangukia kioo, likaanza kuonyesha nyufa. Neema alikaa kimya, lakini ndani ya macho yake kulikuwa na maswali mengi yasiyo na majibu. Mtu mmoja wa ukoo akasema kwa sauti ya chini, kuna mambo ya familia ambayo yamefichwa kwa muda mrefu. Watu wakaanza kunong'ona, majina yakatajwa, hadithi za zamani zikaanza kufufuka. Na hapo ndipo kila mtu akaelewa kwamba harusi ile haikubadilika kwa bahati mbaya. Kulikuwa na mzizi mrefu wa mambo yaliyokuwa hayajasemwa.
Baada ya kilio kutulia kidogo, wanawake wakaanza kukaa chini, wanaume wakasimama pembeni, kila mtu akisubiri mtu aseme ukweli. Mmoja wa shangazi wa Neema alisimama taratibu, akamwangalia mama wa kambo kwa macho ya uchungu. Kisha akasema kwa sauti ya chini, "Huu haukuanza leo." Watu wakageukia upande wake. Akaendelea, tangu siku mama wa Neema alipofariki, kuna mambo yalifichwa, kuna maneno yalimezwa, kuna hisia zilifukiwa. Neema alinyanyua macho polepole. Shangazi akaendelea, mama wa kambo aliingia kwenye nyumba hii akiwa na siri yake mwenyewe. Alikuwa na mtoto aliyefariki zamani, mtoto ambaye alikuwa na umri sawa na Neema. Ukumbi ukanyamaza kimya. Neema akavuta pumzi ndefu. Alipokuja hapa, aliona Neema kama kumbukumbu ya mtoto aliyempoteza. Watu wakaanza kunong'ona. Shangazi akaongeza, kila Neema alipocheka, alikumbuka mtoto wake. Kila Neema alipofanikiwa, aliona kile ambacho yeye hakupata. Mama wa kambo alikaa kimya. Macho yake yakaanza kujaa machozi, lakini hakuwa anasema kitu. Shangazi akasema, chuki ilijificha ndani ya upendo wa uongo. Ukimya wake ulikuwa kilio chake. Neema akashika kifua chake. Kwa mara ya kwanza alianza kuelewa mzizi wa yote. Baba yake Neema alisimama. Kwa nini hukusema haya mapema? Mama wa kambo akajibu kwa sauti ya chini sana, nilijaribu kupambana na hisia zangu, lakini kila siku zilikuwa zinaniongeza mzigo. Ukumbi ukajaa kimya kizito. Mama wa kambo akasema, niliona Neema akiondoka, na ndani yangu nilihisi kama napoteza mtoto wangu tena. Neema akalia kimya kimya, na hapo ndipo kila mtu akaanza kuelewa kilichotokea hakikuwa cha ghafla, kilikuwa kimekuwa kwa miaka. Ukumbi ulikuwa kimya kama kaburi. Hakuna aliyekuwa na nguvu ya kuongea kwa sauti kubwa tena. Kila mtu alikaa akitazama sakafu, akijaribu kumeza ukweli mzito uliokuwa umeangukia familia. Baba yake Neema alikaa chini polepole, akashika kichwa chake kwa mikono yote miwili, kisha akasema kwa sauti iliyovunjika, tulifeli kumwona mtoto wetu anateseka kimya kimya. Maneno yale yalipasua mioyo ya wengi, kwa sababu kweli Neema alikuwa amebeba maumivu kimya kwa miaka mingi na hakuna aliyekuwa ameona mzigo wake. Neema alisimama polepole. Macho yake yalikuwa mekundu, lakini sauti yake ilikuwa tulivu kuliko mtu yoyote alivyotarajia. Nilikaa kimya kwa sababu nilitaka amani. Nilidhani nikinyamaza nitakuwa salama. Ukumbi ukanyamaza zaidi. Nilijaribu kupambana na hisia zangu, lakini kila siku zilikuwa zinaniongeza mzigo. Watu wengi waliinua vichwa vyao. Maneno yale yalikuwa kama kioo kwa wengi. Kuanzia siku hiyo, familia haikurudi tena kama ilivyokuwa. Tabasamu hazikurudi kirahisi, vikao vya ukoo vilibeba ukimya, na kila mtu alibeba lawama moyoni mwake. Baba yake Neema alianza kusema wazi, kuanzia leo hakuna atakayenyamaza mbele ya maumivu. Na hapo ndipo mabadiliko yakaanza, polepole lakini ya kweli. Simulizi hii inatufundisha kitu kimoja kubwa. Maumivu yanaponyamazishwa yanakuwa, chuki inapofichwa inapata mizizi, familia inapokosa kuongea, majanga yanajengwa kimya kimya. Kama simulizi hii imekugusa, bonyeza subscribe sasa hivi. Usiache video hii ipite bila kuacha alama. Nenda chini kwenye comment, andika simulizi imenigusa. Kisha andika pia, je, wewe umewahi kukaa kimya wakati ulikuwa unaumia? Kwa sababu hapa hatuhifadhi tu hadithi, tunafungua mioyo. Na kama unataka simulizi nyingine kali zaidi, bonyeza subscribe, washa kengele, kwa sababu simulizi inayofuata itakugusa zaidi kuliko hii.